Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe na kutani on alama notification, basi tunakwambia bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya NBC Premier League ambayo inaendelea ukingoni, timu zimekuwa zikionyesha ubabe, lakini pia timu zimekuwa zikihitaji kuzitafuta alama tatu ambazo zitawafanya wasalie katika ligi kuu ya NBC Premier League, ambapo tutakuwa tunaelekea msimu wa 23-24, huku vilabu vingi vimekuwa vikiendelea kuonyesha ubabe na mchezo ambao tunatarajia kutazama, mchezo ambao utakuwa na tension kubwa, lakini pia mchezo ambao utakuwa na upinzani mkubwa ni mchezo kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Simba, mchezo ambao wa kwanza uliweza kutamatika jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa Simba kuweza kumchakaza goli 2-1. Mchezo wa pili wa marudiano utaenda kupigwa katika dimba la Jamhuri mjini Morogoro majira saa 12:15, ambapo kikosi cha Simba tayari kimetoka Dar es Salaam na kuwafuata Mtibwa katika mchezo huu ambao utakuwa unasimama katika ligi ya NBC Premier League. Baada ya hapo watakuwa na mchezo mgumu wa klabu bingwa barani Afrika wakimkaribisha Horoya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kocha msaidizi Mr. Mgunda ameweka wazi kikosi ambacho kitaenda kuanza kesho, lakini pia amezungumza namna gani fitness ya wachezaji imeendelea kuwa kubwa, morali, nguvu pamoja na utimamu wa akili umeendelea kuongezeka kwa wachezaji, kwa maana benchi la ufundi limeendelea kuwa karibu na wachezaji, lakini pia limeendelea kuwapatia yale yanayohitajika kwa ajili ya kuwakabili wapinzani ambao wako mbele yao. Amezungumza na kuweka wazi kilicho mbele yao sasa hivi ni kuhakikisha wanazitafuta pointi tatu muhimu, kwa maana wanajua ni mchezo utakuwa mgumu, timu zote mbili zinahitaji kuzitafuta alama tatu, lakini sisi tuna uhitaji zaidi wa kuchukua pointi tatu muhimu, lakini pia ikiwezekana na kupata magoli makubwa, magoli mengi, huenda ikawa ni changamoto au ikawa chachu ya sisi kuendelea kuzitafuta mbio za ubingwa ambao tarajia kwa sasa tuko nyuma kwa pointi 8. Lakini pia amezungumza kwamba rotation ya wachezaji katika mchezo huu itakuwa ni kubwa, kwa maana kuna wachezaji wanahitaji kupewa muda wa mapumziko au wapewe muda mchache wa kucheza kusudi waendelee kujiandaa vyema na michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo Simba watakuwa wakimkabili Horoya aliweza kuwachakaza goli moja katika mchezo wao wa kwanza uwanja wa ugenini. Kikosi alichokitangaza kwamba kitaenda kuanza, golini atakuwepo ni yupo Beron Kakolanya ambaye huyu ni golikipa namba 2 wa kikosi cha Simba, lakini pia backline ya watu wanne tutamkuta Israel Patrick Mwenda, tutamkuta Gadiel Michael, tutamkuta Kennedy Watala pamoja tutamkuta Kennedy Juma, lakini pia tutamkuta Watala. Hawa ni wachezaji wanne ambao watakuwa wanaitengeneza backline ambayo itakuwa inahakikisha mipira imfikika Kakolanya, lakini pia wenda watakapokuwa wakipata mipira Israel Patrick Mwenda pamoja na Watala watakuwa ni wachezaji ambao wanapandisha mipira mingi zaidi, kwa maana atakuwa ni winga wa pembeni, huku Gadiel pamoja na Kennedy wakibaki katikati kuhakikisha mipira ya pembeni, kuhakikisha space za pembeni zilizoachwa na mawinga wanaendelea kuzikaba, lakini pia kuhakikisha gaps ambazo zinakuwepo wanazifix kusudi uwanja uwe mdogo na wapinzani washindwe kufanya kile wanachokihitaji. Lakini pia katikati tutamkuta yupo Jonas Mkude, tutamkuta yupo Pape Ousmane Sakho, lakini pia tutamkuta Erasto Nyoni. Hawa ni wachezaji ambao watakuwa katikati kuzitafuta space ambazo timu pinzani inahitaji kuzitumia kusudi kuhakikisha wanazizuia, lakini pia mipira kutoka nyuma kuweza kufika katika back, katika line ya wachezaji watatu wa Simba. Hapo nilikuwa namzungumzia Mkude, Sakho pamoja na Erasto. Hao watakuwa ni wachezaji ambao ubora wao tunawajua, wana uwezo wa kumpunguza mtu mmoja, lakini pia kusogeza mipira katikati ya box, katikati au kutoka katikati kabisa kuifikisha katika dia ambapo itakuwa inawasaidia washambuliaji kusogea ndani ya boksi na pengine timu pinzani kufanya makosa mengi na kusababisha mipira iliyokufa na pengine zaidi kupelekea penalty na Simba kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo mfumo ambao kocha ameuona ni mfumo ambao ni supportive kulingana na kikosi alichokuwepo nacho. Lakini pia tukiangalia striker force ya watu watatu walio mbele, tutamkuta yupo Habibu Kiombo, tutamkuta yupo Moses Phil pamoja na Jean Baleke. Hawa ni wachezaji ambao wana uwezo binafsi wa kuweza kumpunguza mtu mmoja na kufanya mambo muhimu. Lakini ukiwa unaangalia nature ya Jean Baleke au ukiwa unaangalia nature ya Kiombo, utagundua kwamba huyu ni striker force ambaye akiwa ndani ya box ndo anakuwa ni mzuri zaidi. Mpira unapokuja ukimkuta basi kwenye nafasi tatu anaweza akakufunga nafasi zote tatu au akakufunga nafasi mbili na moja akakuachia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa na consistency nzuri, lakini ukiangalia kwamba timu inapokuwa inashambulia speed yake ya kuweza kuzuia mashambulizi inakuwa ni ndogo, lakini concentration yake wakati wa kupeleka mashambulizi inakuwa ni kubwa, kitu ambacho kinaendelea kuwapa faida kama timu kuhakikisha wanamwenza mtu kama huyu kusudi aendelee kutoa kile ambacho wanakiona kama benchi la ufundi, lakini pia kama walimu ambao wanafundisha kikosi cha Simba. Lakini pia tukiangazia haraka haraka substitution ambazo zimepatikana, tutamkuta atakuwepo Ali, lakini pia tutamkuta yupo Shomari Kapombe, tutamkuta Kapama, lakini pia tutamkuta Peter Banda, lakini pia Azawadi Mauya, Tutamkuta Mlavila, lakini pia tutamkuta Clatous Chota Chama, lakini pia tutamkuta John Raphael Bocco, lakini pia tutamkuta Mohamed Ouattara pamoja na Jimson. Hao ndio watakuwa ni substitution kwa kikosi cha Simba, ambapo watakuwa wakimsubiri kwa hamu zote Mtibwa Sugar kuhakikisha wanazitafuta pointi tatu muhimu na kuendelea na michuano hii ya NBC Premier League katika nafasi nzuri, na huenda kabisa ikawapelekea mchezo huu kupata nafasi ya kushinda michezo minne, huku mpinzani akitoa draw katika michezo miwili na kuweza kupoteza mchezo mmoja, na mchezo mmoja kushinda inakuwa inaendelea kumpatia nafasi kubwa Simba kuhakikisha anachukua ubingwa katika msimu huu. Kwa hiyo na ni ngumu zaidi kwamba kikosi cha Simba kwa cha Yanga sasa hivi kutoa draw, kwa maana ukiwa unaangalia foundation, lakini pia namna gani kikosi kimeweza kuwa kinazoeana, lakini pia kinavyocheza kwa ligi ya Tanzania itaendelea kuwa ngumu, na huenda ikawafanya waendelee kubeba ndoo hii katika msimu huu wa 23 kuelekea 24. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoswe Brand. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, until next time, bye bye. Sina la ziada, yao yao.